Yote tulivyo ni resulta ya kazi ya msalaba. Aingekuwa wewe kukubali na kuja kupatanisha mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, nani angevifanya? E Bwana, acha tukuinue tena Papa. Tunapokuwa usoni mwako ni neema tu. Asante kwa dada, asante kwa kaka, na asante kwa kila mtu mwenye ameweza kuita tena na wewe ndani ya ministeri ya Merven. Barikiwa Bwana magharibi ya leo. Tuende tukiaklame, tukikaribisha Roho Mtakatifu mwenyewe afanye kazi tena mahali hapa, mwenyewe afungue mahali hapa, mwenyewe abariki mahali hapa.
Oh. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Oh.
Yesu ni Bwana. Tuikale wapendwa, tuikale.
Ah.
Asante, asante. Tunampenda Yesu magharibi ya leo. Tunampenda Yesu magharibi ya leo. Waimbaji wetu mbarikiwe. Basi tunasema kila mtu mwenye amemkaribia Yesu apokee kyake magharibi ya leo.
Amina.
Usitoke gisi uliingia. Yesu si mtu. Yesu si mtu. Unaweza ikala na mtu panda 3 heures hata kupa kitu, lakini atakuchokesha. Lakini unapokaribia Yesu hata ni minite moja umepumzishwa. Ndio maana akasema kujeni kwangu nyote wenye mnalemewa na mzigo mzito, nitawapumzisha. Yesu amekuja kutupumzisha. Amen. Watu ni mizigo, watu ni mizigo, lakini Yesu anapokaa pamoja na wewe anakupumzisha. Na tunamuita Bwana wa salama, tunamuita Bwana wa salama. Hata kama tunaweza patikana na shida, lakini tuna Bwana wa salama. Hatuonekane kwa zile shida. Amene. Sababu tumempokea mwenye ana amortire shock. Mwenye ana amortire shock ni Yesu Kristo peke yake. Tunamuita le Prince de la Paix. Amen. Huyu baba ukwe na mkaribia na unafurahi. Ukwe na mkaribia. Nilifurahia waliponiambia tuende nyumbani mwa Bwana. Ile nyimbo ikuwe yako. Ikuwe yako kila wakati. Usifurahie kukaribia makuta, kukaribia watu, karibia Bwana wa mabwana. Iko na vyote. Hii yenye tunaonaka huku ni hidogo hidogo sana, lakini ukapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, umepokea kila kitu. Amen. Neno letu la magharibi ya leo, Deuteronome 28, tunaanzia ku 9e verset, verset yetu tukifunga leo semina yetu. Mungu akupatie kyako. Naomba leo ubarikiwe kabisa. Naomba leo Mungu akufanye baraka. Mungu anahitaji leo roho yako, nafsi yako na mwili wako abibadilike kuwa baraka. Vibadilike vraiment. Hauko mtu wa kulia tena. Hauko mtu wa kulombalomba tena. Hauko mtu wa hali za kuchekelewa tena. Lakini uko mtu wa damani. Uko mtu wa maana sana. Uko mbarikiwa. Sema niko mbarikiwa. Niko mbarikiwa mimi. Aha, Yesu amebeba laana. Amebeba vyote vya kukutesa. Amebeba shida zako, amebeba machozi yako. Wewe ni mubarikiwa. Amen. C'est ça la bonne nouvelle. C'est ça la bonne nouvelle. La bonne nouvelle ni kukuambia uko mbarikiwa. Mzazi alishindwa kukuambia uko mbarikiwa. Kazi ilishindwa kukubariki, lakini Yesu amekuambia magharibi ya leo uko mbarikiwa. Tusome neno la Mungu. Tuanzie Deuteronome 28, tunakamata kuanzia 9e verset. Nikisoma kwa Kifaransa, mwenye Swahili atakuwa akitusaidia. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré, lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel, ton Dieu, et que tu marcheras dans ses voies. Tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel et ils te craindront. L'Éternel te comblera de biens en multipliant les fruits de tes entrailles, les fruits de tes troupeaux, le fruit de ton sol, dans le pays que l'Éternel a juré à tes pères de te donner. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor du ciel pour envoyer à ton pays la pluie à son temps, pour bénir tout le travail de tes mains. Tu prêteras à beaucoup de nations et tu ne t'emprunteras point. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours à haut et tu ne seras jamais en bas. Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel ton Dieu, que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu observeras et mettras en pratique, et que tu ne te détourneras ni à droite ni à gauche de tous les commandements que je vous donne aujourd'hui, pour aller après d'autres dieux et pour les servir. Amen. Ni neno la Mungu. Amen. Acclamons la parole de Dieu. Baba nasema usitoke, usiache, usiende kumiungu mingine na kuitumikia. Usiende kumiungu mingine na kuitumikia. Ndio neno la Bwana magharibi ya leo. Usiache msimamo wa Mungu. Usiache kwenye Mungu amekuweka. Usiache, usiende kwa miungu mingine na kuitumikia. Baba yetu anatupenda sana. Tuna baba. Tuko na baba. Mwenyewe wakati tunalala anatupangia mema. Vyenyewe hauya waziaka ndio vyenye Mungu iko nakupangia. Vyenye haiviaonekanaka ndio vyenye Mungu iko nakupangia. Ndio maana amesema ce sont des choses qui ne peuvent monter au cœur de l'homme, que l'œil n'a point vu. Amen. Yesu anakupangia vitu vyenye na jamaa yako itakushangala. Anasema tout le monde te craindra. Watu watakuogopa. Mungu anapenda useme terreur. Ukuwe mtu wa terreur. Ukuwe mtu wa woga, hapana mtu wa kuzoea. Amen. Mungu hapendi ukuwe wa kawaida. Il veut que tu sois vraiment son fille et son fils et sa fille. Na mwa ile anasema wakati utatii agizo zangu. Thème yetu ni kusema faida za kutii neno la Mungu. Hiyo ndio thème yetu yenye tumefanya pendant 3 jours. Faida za kutii neno la Mungu. Kuna faida mkumtafuta Mungu. Kuna faida mkumpenda Mungu. Kuna faida mkuishi maisha matakatifu. Vous serez pour moi un peuple saint. Ile ni condition ya kwanza. Un peuple saint. Un peuple sans tache. Un peuple sans reproche. Amen. Un peuple irréprochable. Donc un peuple sans tache. Kitu ya kwanza yenye na kukanalize mubaraka za Mungu ni sainteté. Maisha ya utawa na utakaso. Ile na kupositionner, inaoblige Mungu kukutendea vitu. Amen. Hakuna kitu kingine kenye kinakokota baraka isipokuwa kuishi neno la Mungu, na neno la Mungu linatutakasa. Watakase kwa neno. Wapendwa, ni neno la Mungu tu lina uwezo ya kututengeneza mpaka Mungu anakuwa obligé ya kukutendea kitu. Utakatifu yako itaacha Mungu ye peke anakuuliza nikufanyie nini? Maisha matakatifu. Vous serez pour moi un peuple saint. Un peuple saint. Un peuple qui n'est pas comme les autres. Une femme qui n'est pas comme les autres. Ile ukawaida, ile tout le monde, Mungu habariki yake mu tout le monde. Mungu habariki yake mu masse. Mungu habariki yake mu esprit de masse. Anabarikia mu individualisme. Relation personnelle avec Dieu. L'intimité avec Dieu. Ndio inaacha Mungu anakubariki. Ile relation personnelle yako.
Usikuwe na fatana na ule na ule, fatana na Mungu wako. Il t'appelle à être sa fille sainte, son fils saint. Condition ya kwanza njoo. Vous serez pour moi un peuple saint. Amen. Hakuna njia ingine. Neno la Mungu ni kweli na ni amina. Hakuna siku utaweza kusema ni à peu près. Kwa Mungu hakuna à peu près. Ou bien tu es chrétien, ou bien tu es païen. Hakuna à peu près. Je suis à peu près chrétienne. Non. Ou bien uko païenne, ou bien uko chrétien. Amen. Juna païen naye iko na matabishi yake. Na mpagani iko na vyake. We mwenye umepata neema ya kubebewa Kalvari, usipatoke. Usipatoke. Kalvari kulibeba haya yetu. Wapendwa, yote yenye tuko ni Kalvari. Wakati tulikuwa tuyampokea Yesu, tulikuwa watu ya ole. Ndani na nje hakuna mtu angetukaribia. Hii yenye tunawaambia ni kweli. Yote yenye tuko tumeipata tukishaokoka. Mie nilijua kuvala nguo nikishaokoka. Nilijua ke mtu anaendaka muduka na nunua mafuta nikishapokea Yesu. Na nilizaliwaka na professeur, babangu iko professeur à l'université. Mamangu alifanya université. Mimi sikuona furaha ya maisha. Sikukuwa najua kucheka. Sikuwa najua kucheka. Lakini leo Kalvari yote yamekwisha. Kalvari yote yamekwisha wapendwa. Na ndio maana wakati tunamhubiri Kristo, tunajua nini tunafanya. Haiko vitu vya kuundaunda. Kalvari yote yamekwisha. Yesu iko realite. Yesu haiko histoire. Yesu iko realite. Lakini ikala upondwe pondwe naye, neno la Mungu likusagesage. Kila mkate yote ya kutamanika ku boulangerie inapita kumoto. Siyaonaka mtu anaenda uza mkate ya 1000 francs ya 2000 francs na ingali pate kule. Inaanza kapita kumoto. Ni kule kumoto inatosha harufu ya bien. Yenye kila mtu anapita mbalabala anasema, ah, na mie mnipe ya 500. Na mie mnipe ya 1000 francs. Na mie mnipe ya 2000. Ile harufu nzuri ni Kalvari. Yesu akupatie leo harufu nzuri. Unuke vizuri. Unuke vizuri. Harufu ya Kristo ndani ya maisha yako. Akutoshe vile vya harufu vya kutume.
Amen.
Akutoshe vya harufu vya mukartier. Akutie harufu yako. Marasie, marasi yanga yangoyo. Marasie badie. Yesu marasi nanga.
Amen.
Yenjo parfait yangu. Unanuka nini? Unanuka nini? Unanuka nini? Nuka Yesu mama, utatamanika.
Amen.
Nuka Yesu mtoto wetu, utatamanika. Mukate haitake bakilia. Harufu yake ndio inaitaka bakilia.
Amen.
Harufu ya mkate inaita bakilia.
Amen.
Me mukate ayo peke aendake pale asa mukie niuza. Hapana. Hapana. Harufu yake, buzuri yake ya kutoka wapi? Mufu. Na furu yetu ni neno la Mungu. Furu yetu inatutengeneza ni neno la Mungu. Paka unaanza nukia watu bien. Oh, ningeona hata fulani. Ningeona hata mama fulani. Kuna kwenye umepita. Mufuru. Vumilia ile moto. Vumilia bakuchape chape kumeza. Bakutie mumule yenyewe unastahili. Tatoka mule mama, umekuwa wa kutamanika. Neno la Mungu tu. Valeur yetu iko mu neno la Mungu. Ukishamaliza kutengenezwa mama, ni utukufu na utukufu. La Bible dit nous irons de gloire en gloire. Nous irons de gloire en gloire. Yesu anatulokotaka kupotopoto, me hatuachake mupotopoto. Alokotaka na se atomboli likolo, alokotaka na se, alokotaka yulu, alokotaka na se. Ni kusema we mwenye uko chini, we njo Yesu anahitaji. We mwenye hauna address, we njo Yesu anahitaji akupatie address. We mwenye hauna identite, bana bazanga griffe. Oh yes, Yesu anatupatia griffe. Unaanza kwako adresse. Amina. Badi Yesu aza bien. Yesu aza bien. Iko dommage saa uwezo na butamu yenye iko mu Yesu. Alokotaka na se. Yote yenye tuko wapendwa, hatuundeunde témoignage. C'est notre vie. Yote tunaweza kubatémoigner, c'est la vérité et la vérité. Kwenye Yesu ametutosha ni mbali sana. Tumetoka mbali. Usione tu ambu tulizaliwaka hivi. Unaanza fika fasi ya mama, unataka nini? Unataka, les gens t'obligent à prendre les choses, ils t'obligent. Gisi parole de Dieu nasema, mon verset 8, j'ordonnerai à la bénédiction de te suivre. Je vais ordonner. Vyote vye tunatafuta, il y a le créateur qui ordonne ça. Mais condition, obéir à ses commandements. Obéir à ses commandements. Suivre ses voies. Anakuambia, je vais ouvrir pour toi le ciel. E Bwana, acha bajusi, acha bamaje bakuye kwako kunyumba. Sema bamaje bakuye kwangu. Bamaje bakuye kwangu. Dieu va t'ouvrir les trésors du ciel. Les trésors. Bamaje baingie mu Merven. Bamaje baingie mu Merven. Parce que quand les mages arrivent, habakuyake main vide. Banakuya na vitu vya damani. Marie, gisi mtumishi wa Mungu alisema, Maria kukwaka na jua or, lakini juu ya kupenda na kukubali mwito ya Mungu, Marie akajua or siku Yesu alizaliwa. Mama zala Yesu, utajua or, utaigusa na utasemewa dunia yote. Amen. C'est la parole de Dieu. Tous les peuples te verront. Dunia yote takuona. Donc ye Mungu hainuake mtu juu amfiche chini ya kitanda. Ati hatutawasha tala kisha tuiache chini ya kitanda. No, on doit mettre ça sur le buisson. Donc Mungu akakuinua, kila jicho itaongea, kila kinywa itaongea. Unaanza fika fasi ambu nipe kumakuta. Na hakuna we peke unajua ke vadibwa rero neema iko mwisa kame. Lakini wanakuambia nipe kumakuta. Yesu anakutosha ile sura ya umaskini. Sura inabadilikaka mu Yesu. Sura inabadilikaka wapendwa. Inabadilika bien. Inabadilika. Nipe kumakuta. Nipe kumakuta. Donc deja we njo makuta. Parce que unabeba makuta. Na makuta ni Yesu ndani yako. Unabeba deja makuta. Ni normale watu wakulombe. Ju unabeba makuta. Unabeba mwenye makuta. Na si unafika mjamaa, nipe kumakuta. C'est normal. Usikuwe na kwazika. Ninabeba mwenye makuta. Amen. Na hapa na mtu anakuuliza unakia fanya hapa nini? Unakuya fanya hapa nini? Mwingine mama mtumishi wa Mungu, jana tulikuwa mkilio. Haiko nanichekesha, anasema siku moja kakaribia mama leki yake. Approach ya mama leki yake ake ilikuwa nini? Rero singu tokosho franga lino. Abayamwikalisha, habayamwambia habari mara rero singu toko. Manake walimuona yeye njo mulomba lomba.
Rero singwitokosho franga lino. Mungu atutoshe ko ile identité. Ifosi unafika fasi banayua solution imeingia, furaha imeingia, amani imeingia, makuta imeingia. Et avec Dieu, c'est ce que nous sommes et c'est ce que nous serons. Acclamons la parole de Dieu.
Amina.
Unafika fasi hauko mtu mwenye mtu atatokea mnyumba yake, rero singwitokosho franga lino. La Bible dit hautajikopa me utakopesha wengi.
Amina.
Hautajikopa. Acha neno la Mungu livae mwili katika maisha yako.
Amina.
Neno la Mungu livae mwili. Wapendwa, watu wametuzoea kwa sababu neno la Mungu halivae mwili. Tangu leo neno la Mungu livae mwili mu maisha yako.
Amina.
Neno la Mungu livae mwili.
Amina. Amina.
Basi kwenda kuambia singwitokosho franga lino. Manake wenjo mulombalomba, wenjo image ya pauvreté. Non. Nous disons non à la pauvreté. Nous disons non. Mtu asikwenda kukaribisha ondiruno kia kwake kwazo. No. Mie sikukuya hapa kukulomba. Nilikuya kukusalimia. Me unaona mtu anasema singwitokosho franga lino. Ah. Hakuna bonjour, hakuna nini, singwitokosho franga reno. Bapendo, ile haiko karibu eh. Ile haiko karibu, tuikatale.
Ndiyo.
Je vais multiplier. Je vais multiplier les fruits de tes entrailles. Je vais multiplier les fruits de ton troupeau.
Amina.
Je vais multiplier les fruits de ton sol. Ni kusema Mungu atakubariki muaspe zote. Atabariki tumbu, atabariki uzao wako, watoto yako. Haiko njo wataombaomba mkate.
Ndiyo.
No. We mwenyewe unatii Mungu kabisa. Kisha watoto yako njo wakufezereka ku masomo. Havitawezekana wazazi. Haiko watoto wako njo wakuvala mubaya. No, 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 no. Wengine wananja muogopa ku masomo. Ambo hatutaikala pembeni ya huyu. Mtoto wangu aogopewe. Ubie atafutewe. Ifo mtoto wangu njo naone wako vyote vya baraka.
Amina.
Kama ni sakoshi yake wanaifungula muko mkati. Wanaifungula muko mabiskwi.
Amina.
Wengine wamulombe kule kumasomo.
Ndiyo.
Watoto yangu walombewe.
Ndiyo.
Mtoto wangu njo naexplica kama tie.
Ndiyo.
Pale njo kwetu fika. Pana wengine wamuexplique. No. Ndabariki uzao wako. Haiko mtoto wangu njo ataolewa na kabwera. Mtoto wangu ataolewa na pauvre. No. Ataolewa na mtumishi wa Mungu, na ule mtumishi wa Mungu mwenyewe amebarikiwa.
Amina.
No. Pana. Kuko vitu vya kukatala. Hapana. Naona Mungu anabariki. Meke unakiri kama mzazi ni kile Mungu anatia kashe. Mungu anasele. Il y a des boss qui connaissent Dieu, qui craignent Dieu. Wale njo bakwe betu. Wale njo bakwe betu.
Amina.
Mtoto anakuonesha mukwe uti ndio. Na inamalia mama tu yeyo lubaluba. Tu yeyo lubaluba basi tu yeyo lubaluba.
Amina.
Hapana mukwe wepe kuko na njangalio te. Huyu sanakia kuwapa mzigo. Huyu mukwe badi naye anakiongezeka hapa kwa watoto wa hapa. Hapana bapenda. Hapana. Mukwe anaingia mnyumba ni mumaje. Ni mumaje. Anakuya na or.
Amina.
Anakuya na diamant.
Amina.
Anakuya.
Amina.
Mukwe ni mumaje.
Amina.
Mukwe ni mumaje.
Ni majusi.
Ni mumajusi. Hapana mukwe Herode. Wakukia bamaliza. Kuko bakwe ba Herode.
Ah.
Donge anakia maliza chanda.
Ndio.
Anakia jimaliza. Olia kwe mumajusi anakuya kuwa Herode.
Ndio.
Watu Mbu dada kwenye aliolewaka, maanake ashakateseka. Kuko kuolewa na Baherode. Ulikuwa kwenu nuko bien, we ule unaenda bila kusikiliza Mungu, umeenda na Herode, umeenda na Herode. Ulikuwa na pese 60 kilo, mufaye unaenda kuwa 40 kilo,
Ai.
alors que bunyumba ni paradiso.
Amen.
Amin. Unaenda regretter, ulikuwa kanacheka me mtu ashaka shangala anakuta munjia ushakuwa trop timide. Umeolewa na Herode, haukupataka mumajusi. Amina.
Amina.
Je bénirai les fruits de vos entrailles. Nos enfants sont bénis.
Amen.
Wakati tunatii Mungu, ile baraka haituishieko, inaenda jusqu'à des générations. Kadiri tunatumikia Mungu, ni watoto yetu wanaenda kuriti, wajukuu watariti na katsikulu katariti, batajuaka gisi walikuwa na tate evangeliste.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Kutii Mungu, baraka zikuishiakeko, c'est de génération à génération.
Amen.
Unaona watoto biko naishi vitu vya kabambi kabambi, hata bona hawakuomba sana. Mejo walikuwa na tate muombaji, aliwafungulia manjia, abo banenda riti kazi tate abo alifanya.
Ndio. Amina. Amen.
Il bénira les fruits de nos entrailles. Batoto yako banapashwa riti kwa sababu uliogopa Mungu.
Amina.
Batoto yako ni wabarikiwa kwa sababu ulitii maagizo ya Mungu.
Yes.
Ulijinyima kila kitu pour la gloire de Dieu.
Amina.
Sherti jamaa yako ijulikane. Ijulikane. Amina.
Amina.
Usipotii Mungu, c'est la malédiction qui se répercute. Ni malédiction sur malédiction. Mtoto anakuwa na problème kuévoluer parce que mama yake, baba yake alikosea Mungu. Wapendwa, hakuna kizuri wazazi tukazane na Mungu kama vile kuzaliwa na mzazi mwenye anapenda Mungu.
Amen.
Iko cadeau spécial yenye Mungu anakuwa kanamepatia mtu. Il bénira nos troupeaux. Il bénira nos troupeaux. Kuko hikuku hinakuwa mparcelle, kazi yayo ni kukufa. Kazi yayo ni kukufa. Unafuga aka kanakufa. Na chibata si achokufaki. Bwa unakufa kako na chibata. Na chibata chinakufa, chibata. Chibata cha hola. Leo chile ndio chenye chikufa, menacho chinafika niveau chinakufa. Kuko ba vile. C'est pas pour rien que le Seigneur dit lui-même que je bénirai même vos troupeaux. Kuku ya kwako inapashwa taga, unaishi vitoto na jinaji multiplier.
Yes. Amina.
Mugeni anakuya, unasumba kuku, unampa kuku.
Ba.
Mbuzi yako haizalake. Mbuzi iko pale haizalaka. Mbuzi
Nampa kuku anaenda.
uko pale, ukigusa na kapata hivi basi kanadidimia.
Oh Yesu.
Kanadidimia. Dieu dit, je bénirai le travail de vos mains. Ni kusema kazi yako kidogo gisi iko inaanziwaka kidogo, mais après inane unafanya evaluation ushakaendelea.
Amina.
Ushakaendelea. Mais ulianza kazi mudesa dola, après inane inageuka 20 dollars.
Ndio. Ai, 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 ai.
C'est grave. Jiulize, ikala bien na Mungu, ikala bien. Parce que neno lake haezi jicontredire. Kisha nasema atatubariki. Sasa wakati unaona le contraire, ikala bien. Ikala bien. Hii haiko neno wa Mungu. Nianja mkapitale kadesa, kwa mami nafika mu 20, ikala bien. Usiseme yani mapito.
Vile tu njo vyote vinakuwaka. Vya nani njo vinakuwaka vile? Si vya wenye abatii Mungu njo vinafanana vile. Mesie bakutii Mungu tunapaswa endelee. Iko promesse.
Amen. Yes.
Iko promesse. Na iko tate yetu njo anatuambia, c'est Dieu le créateur incréé. Njo anasema, c'est sa parole.
Yes. Baba, baba.
Bapendwa, tunapoomba Mungu ajibi yake, pu, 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 pu. Mungu anajibiaka neno lake ndani mwetu.
Amina.
Tunapoomba unakumbusha Mungu, unamwambia Baba, tu as dit ceci. Voilà que j'ai obéi. J'ai droit à ceci. Kamatia Mungu muparole yake. Uliniambia nikiobei utanifanyia hivi. Mungu nimeobei kuichi na kuichi na kuichi, mara hiyo nipe vyangu.
Amen.
Na wepe kuko na haya ya kutuhia. Paske wepe kuna jua ke kuko vyenye hauyati. Na tunafika mbele ya Mungu yote kwa neema. No, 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 no. La femme dans la maison a ses droits et ses devoirs. On a des droits et des devoirs. Mungu atuobéir. Au retour, akupe. Akupe. Et tu dois rester ferme devant le Seigneur.
Amen.
Nipe maroni sha obéir. Nilikuwa na kwazika leo sisi kwazikake tena Mungu. Nilikuwa wa hivi leo sisi vifaake tena. Juu yako nipe vyangu. Na watu wajue ya kwamba nimekuogopa.
Amen.
Watu wajue gisi nimekuogopa. Hapana wewe wanakuwa na kusimbira akasomoka wako. C'est parce qu'il ne voyait. Il ne voyait rien. Bana kusimbira kako jua waone kitu. Hawaone. Unaenda kufanya na nini kwe? Unaenda kufanya na nini? Kalinga njoo uko nateseka. Hatutaki hilangaje ya vile. Hatutaki masemi ya vile.
Amen.
Obéis à la parole. Na waambie baba, sinisha obéir na wewe nepe. Tidisa da Deutéronome 28. Kuanzia premier verset. Ce sont les bénédictions, ce sont mes promesses.
Ndio.
Zitimilike kwangu. Unamaliza prière. Nipe. Ulisema nikifuga na kuku itazala. Ile kuku inipe watoto. Ulisema utabariki watoto wangu. Ehe, njoo hapa. Mimi nataka nione alama. Ulisema utabariki na bulongo kwenye mimi nalima. Vimuhindi havikomale jua nini kwa Mungu? Niambie. Ubia uniambie kwenye si ati, niende ti na unipe vimuhindi yangu.
Ndio.
Vile njoo tunaombaka. Ulisema utanyeshesha mvula. Mvula egal baraka. Mvula egal baraka za kila aina. Dato pays. Sunaompea pays yetu. Unaambia Mungu, même mon pays doit être béni à cause de moi.
Amen.
Mie Mungu nimekutii. Sina droit ya kuishi mu pays yenye iko nafanana hivi. Yenye iko hivi anesekiri. Sina droit. Hapana baba. Tengeneza nchi yangu. Mon pays doit être béni à cause de moi. Unajivunia ule Yesu. Ma famille doit être bénie. Mon boulot doit être béni. Partout kwenye mimi nakanyanga, je suis une bénédiction. Unajikatalia yako. Na Mungu atilelwa shanekatalia yako ngamu havyo.
Amen.
Tukakumbuka Jacob alipigana na Mungu tuti nui. Tuti ni nui, kapigana na malaika. Akapigana naye bien. Hautatoka hapa kama hauyanibariki. Ilipokuwa asubuhi, kamwambia kwanza jina yako haiko tena Jacob. Juu Jacob egali mwizi. Egali mwizi. Hapo kwa watu biko naomba Mungu na bangali na majina za wizi. Ungali na jina ya problem. Amen. Ati si hautatoka bila kunibariki.
Amen.
Ati bwana mie baraka yangu mimi naanza kutransformer. Juu uko mwizi. Uko mwizi. Baraka zinaanzia kutransformation. Pata jina mpya. Bakampa jina Israel. Israel. Mnajua Israel kama ni kusema nini? Bakampa jina. Anne alipolala toute une nuit devant le Seigneur.
Akatoka na Samuel.
Amen.
Akatoka na Samuel. Kwa Mungu ni kukangamia naye, unaikala naye bien. Ane na naombeaka kwake, Penina anachekelea. Penina akakamata decision. Akakamata decision. Akatia ahadi mbele ya Mungu. Ukinipa tu na mie Mungu ndakuachiaka yeye. Mungu halalaki. Tumishi akatoke, mbona ushakuwa mlevi? Vimenda namna gani? Ndi mtumishi ni uchungu mkubwa. Si mlevi hapana. Enda na Mungu akutendee kenye unataka. Enda na Mungu akufanyizie. Na wewe leo Mungu akufanyizie. Utoke hapa na Samuel wako, kwa sababu umekubali kuacha yote juu yake.
Amina.
Umekubali kumtii, umekubali kumheshimu. Pokea vyako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Samuel wako anapashwa ongea ndani ya Biblia. Anapashwa ongea ndani ya jamaa. Zile baraka zinapashwa ongea. Wapendwa, wakati umebarikiwa haiko wengi unaongeaka. Watu wengine ndio wanaongeaka mko bata. Shana shofranga. Ama lushesho haikwe. Oyushangenga chindi oyo. Wale ndio bafrima baizi. Watu wanaamini nguvu za shetani kuliko nguvu za Mungu. Huyu ashakuwa mfrima. Kwanza tulimsikia mbasha na kwa mkasomo. Oh, yani mfrima basi. Nero bakisha kuya kwa mfrima wanakula nyama wanabeba na ingine. Si mumekuya kwa mfrima. Babebe nyama, babebe bakule, ibapite na mumapua. Ibapite na mumapua. Wajue Mungu wetu. Amen.
Amina.
Ndio vile. Kangamana na Mungu. Baraka ziongee kuna nafasi yako. Baraka ziongee. Wewe huna wakati tena ya kuongea. Acha watu waongee. Kila jicho likuone.
Ndio.
Permettre Mungu aongeleshe watu.
Ndio.
Mupermettre. En obéissant à ses commandements seulement. Mupermettre.
Ndio.
Sa uko vile biko naongea manegatife. Unapita mkaniyo ya mayayo. Kaniyo ya mayayo. Acha waongee. Twabia tuka basi mamu tuwanyere. Mamu tuwanyere basi. Tukabwe byo tutashi babo tuwanyere. Ah, mumeelewa. Kwa hiyo nakula nyama na mikati na maziwa na prepa unapatia kila mtu lungua uti. Wewe enda na wewe lwako huyu. Na wewe lwako huyu. Na wewe kamata. Na wewe ve dolari ya masomo hii. Watenda semia kula akose kuwa mfrima sibasha bebeba. Eske wale viacha? Hawakuviacha, wamevibeba. Vile vitu vinaenda ongea. Na sasa utafika uti tuombe abukono kwenene tusabe. Tuombe, tuombe, tuombe. Apre sasa sema kaka niko na cha kuambia, dada niko na cha kuambia. Cha wapi? Basi cha twangu chisha hii ni disi enda tumia. Unapenda na uko na fabia vipi? Madisi zenye hazina kazi. Mavende zenye hazina kazi.
Amina.
Zinakuwaka. Nashangala saka amekuwa mosabale. Ingakwe. Ushasabu sa dolare mupantalo. Unanja sabu sa dolare mupantalo. Wakufula njo naipata. Papa nilipata makutako njo hizi. Ha? Uniambia ulivyo kusahau sa dolare. Ni kusema uko na ngapi? Alori kuna kwaka na kasenge, unalala, unasumbuka, mafikiri iko pale kwa kasenge.
Amina.
Iko pale.
Amina.
Meleo unanja sababu sa dolare msakame. Unakia ikuta amo ingakwe. Eshina shosha bishiniomu. Ukatsumbuka iwalangire lara.
Amina.
Amina.
Mama hakuna maziwa uti, mwende ikamata. Chikopo cha 2500 gram chiko kumeza. Mgeni anakuja na mko nakula, ule mwali kwa natukana Ukristo wako. Mungu ana occasionne pa akuye saa ya déjeuner. Karibu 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 mpendwa. Na tase na vitu gani? Ale jitengee. Kula. Basi tukule mpendwa.
Amina.
Tukule, tukule, tukule.
Amina.
Tukule, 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 tukule.
Amina. Amina.
Tukule.
Amina.
Tukule.
Amina.
Maziwa haiko tena kitu kya kuogopesha. Tukunywe, wengi utajua kama utatapika, kama utakuwa, wengi utajua.
Amina.
Wengi utajua.
Amina.
Valere ya kumtii Mungu. Faida ya kumtii Mungu ni maisha ya juu. Zambi inaturidikilizaka. Zambi ni ridicule, ni bassesse, ni pauvreté, ni kifo. Voilà les synonymes du péché. Ridicule, pauvreté, la mort. Le péché. Inaweza kuwa butamu. Matokeo. Matokeo. Matokeo badi. Matokeo ya senya ya bubandi. Hiyo matokeo, matokeo. Le résultat du péché, c'est le ridicule, c'est la honte, c'est la pauvreté, enfin c'est la mort.
Amina. Amina. Amen.
Amen wapendwa.
Amina.
Tumutii Mungu. Tumutii Mungu. Tumutii Mungu. Tusitoke ni à gauche ni à droite. Tubakie timamu na Mungu. Naye hata tupatisha haya.
Ndiyo.
Hata tuacha. Atatufanya mshangao.
Ndiyo.
Atatufanya mshangao wapendwa.
Ndiyo.
Matemwanyaje ziko mingi tunakosa tuzianzie wapi? Ye baba huyu, ye baba. Ye baba. Hatuna na ini minite badi ya kusema tunaweza jilungumula kubaba. Baba ashamaliza. Ashatufanya ba maana.
Ndiyo.
Ye baba. Ye baba. Mwenye hayajuaka butamu ya Yesu anachezaka na neno la Mungu. Anachezaka na tu ni bale ni bawayere, ni bambetere. Mwambetere anaweza kuwa Yesu. Tutashimama wapendwa. Kuambia baba, napenda nikutii. Na mwisho nikuwe mshangao. Nikuwe mshangao. Nikuwe mshangao. Niwezeshe nami sawa na wengine.
Ewe.
Niwezeshe nami Baba sawa na wengine. Niwezeshe, wezeshe nami sawa na wengine.
Niwezeshe nami sawa ne, niwezeshe nami
Niwezeshe nami Baba sawa na wengine. Oh, niwezeshe kukutii, niwezeshe kukuogopa, niwezeshe kukuheshimu, nami nishuhudie sawa na wengine. Niwezeshe eshe nami sawa na wengine, niwezeshe nami Baba sawa na wengine.
ne.
Nibariki.